Tumsifu Yesu kanisa. Kwa wageni wetu tunawakaribisha. Amina. Niko na dakika kidogo na niko na ujumbe. Amina. Twende katika kitabu cha Warumi 12:1.
Msomaji.
Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza. Nitarudia. Kitabu ni Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amina. Hapa tunaona Kristo anazungumza ni kwa ajili ya binadamu. Amina. Kwa sababu Yesu aliumba kitu kinachoitwa roho, na roho haingeweza kukaa peke yake pasipokuwa na mwili. Amina. Ndiposa tuko mahali hapa, ndani yetu roho ziko na uhai. Amina. Kwa hivyo ndiposa wageni wetu siku ya leo wametoa mili yao kuwa dhabihu iliyo hai impendeza Kristo, ili waingie mahali hapa wakabebe kile kilicho hapa wakapeleke mahali wametoka. Sema amina. Maana Yesu wetu hakika si wa kigeugeu. Aliona roho peke yake kuishi haitakaa kuwa hai, isipokuwa ikiwa ndani ya nyama mwanadamu ndipo sasa itakuwa uhai. Na Yesu akatuambia kwamba kwa sababu roho yenu, ya roho yangu nimeiweka ndani ya mwili wenu, nataka sasa msipatanishwe na mahali mnapokaa. Amina. Msipatanishwe na mahali mnapokaa ili mkageuzwa na mambo ya dunia, bali mkakae ndani ya Kristo na kutenda matendo ya Yesu. Ndiposa asubuhi ya leo tuko mahali hapa ni kwa ajili ya Kristo. Sema amina. Niko kwa haraka, twende katika kitabu cha Yohana 15. 15 penyewe.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa kwanza. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Mstari
Amina. Hapo Kristo akituambia kwamba tena mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, akiwa ametuambia kwamba tusipatanishwe na mambo ya dunia hii, akisema kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli. Kwa hivyo kama uko mahali hapa umekuja kusikiza neno, hakika wewe umechagua kwamba ndiwe mzabibu wa kweli katika familia yako, ndiwe mzabibu wa kweli katika kanisa lako, ndiwe mzabibu wa kweli popote unapoingia ukitoka. Sema amina. Tuendelee na maandiko.
Mstari wa pili. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili kuzidi kuzaa.
Amina. Kristo anasema kwamba lile tawi lisilofanya kazi ndani yake analikata, na lile lizaalo analisafisha ili likazidi kung'aa. Sema amina. Maana Yesu wetu hakika nakwambia si wa kugeuka. Wakati utaachana na dhambi na kufuatiliza mambo ya Kristo, Yesu hatakuaibisha. Kwa sababu Yesu yuko katika kiti cha enzi, hakutaka mwanadamu aangamie ni kwa ajili ya dhiki za dunia hii, bali akiwa mahali kule anataka wokovu wake ukaimarike ndani yetu. Sema amina. Kwa hivyo mpendwa, kama uko mahali hapa na tawi lako halijakatwa, my friend, sijui ni kitu gani umekuja mahali hapa. Ni wakati wa kujiangalia mwenyewe ndani ya nafsi yako, maana Kristo kila roho, kila ya mtu iko kwa ndani ya kila mmoja. Sema amina. Kulikuwa na bwana mwingine. Huyo bwana alikuwa ni mfalme na alikuwa na wafanyikazi wangapi? Wawili. Akawa na shamba kubwa sana mahali pale. Wakalima. Walipolima wakapata mavuno. Akaambia wale wafanyikazi, ghala liko tayari, haina haja ya kukodisha gari kuleta chakula. Nahitaji kila mtu abebe gunia lake, abebe chakula kupeleka kwa ghala. Wakapiga trip ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mwingine akamwambia mwenzake, mimi nimechoka. Saa hii sitabeba tena mahindi, nitakusanya kusanya haya matawi niweke kwa gunia, kwa sababu ule bosi haangalii. Nichukue matawi niweke kwa gunia nibebe, ili nikifika pale nidanganye nimwage mahindi. Amina. Bosi Alipofika mahali pale akibeba hizo takataka, akifika pale akaambiwa, mimi sina mshahara kuwalipa, kile mtu amebeba apeleke nyumbani kwake. Akabaki akimaka. Kwa sababu gani? Kristo amemtoka. Kwa hivyo siku ya leo ni ubebe kizuri. Weza kuwa ulikaa siku 3 ukabeba takataka, ukabeba ukisema fulani hakunipa maamri mawili, alinipa moja. Mimi nilikosa chakula bila chumvi. Wewe utakuwa umebeba takataka, lakini nakwambia mpendwa, ukitoka hapa beba Kristo ukatukuze ufalme wa Yesu. Barikiweni.
God is good all the time.